E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Tony na hii ni Line Plus TV. Nikukumbushe tu, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini, tuendelee kupiga na story ambazo tunaendelea kuposti kila siku. Leo TFF wametoa majibu ya wale wote ambao walienda kuchukua fomu za kwa ajili ya kugombea urais wa TFF, lakini pia na wajumbe wa kamati ya utendaji pale TFF. Majibu yamekuwa kushangaza kidogo kwa sababu watu wengi hawakuyatarajia, na majibu yalikuwa kama ifuatavyo. Nikukumbushe tu, hata kama ukiwa umeona basi tupitie juu juu ili tuende kwenye main point. Wa kwanza hapa namuona anaitwa Ally Mayay Tembele, yeye amekosa sifa kwa mujibu wa kanuni ya 10 kanuni ndogo ya 3 na kanuni ya 10 kanuni ndogo ya 4. Lakini mwingine ni Ali Thabiti Mbingo, huyu naye pia hakufika katika usaili kabisa. Lakini mwingine huyu anaitwa Mbete Mshindo Msolla, amekosa sifa kwa mujibu wa kanuni ya 10 kanuni ndogo ya 3 na kanuni ndogo ya 4. Huyu mwingine anaitwa Mustafa Salum, naye amekosa pia, amekosa sifa kwa mujibu wa kanuni hiyo hiyo. Huyu mwingine pia ni the same, na pia huyu amekosa. Kuna kanuni nyingine imeongezwa hapa, kifungu namba 5 cha fomu ya uongozi. Lakini ambaye mtu pekee ambaye amefanikiwa kupita kwenye huu mchujo ni Wallace John Karia. So kwa upande wa urais mgombea mmoja tu amepita. Kwa hiyo Wallace John Karia yeye ndo atakuwa mgombea pekee ambaye atasimama kwa upande wa urais. Na kwenye uchaguzi kama ikiwa hivi, ina maana yeye hana mpinzani, moja kwa moja atakuwa ni rais. Lakini nakukumbusha kwamba last time kuna watu walienda kufanya pingamizi kwa ajili ya kupinga Wallace Karia asiendelee kugombea tena kwa upande wa urais pale TFF. Huyu ni wakili Kiomoni Kibamba leo amesema kwamba waambieni wale mawakili watano ambao walienda kushtaki pale kwa ajili ya kuleta pingamizi lao ili Wallace Karia asiendelee, wasome katiba ya FIFA na waelewe maana ya ibara ya 14 kwenye katiba ya FIFA. Inasema wanachama wote wa FIFA wana wajibu wa kutii kikamilifu sheria, kanuni, maagizo na maamuzi ya FIFA. Sasa mimi nadhani lengo la kuongea hivi kwa sababu wale mawakili walienda kushtaki kwamba Karia anaenda kinyume na katiba. So kama Karia ameenda kinyume na katiba, wale wanachama wa FIFA nao pia watakuwa wameenda kinyume na katiba hii. So ameongea kwa mafumbo kwa kuwatupia mzigo wale mawakili ambao wameenda kushtaki. Sawa. Lakini kwa upande wa haya matokeo haikuwa tu kwa upande wa urais, na walikuwa na wajumbe wa kamati ya utendaji, ambapo kwenye kamati ya utendaji wamepita wajumbe 1 2 3 4 5 6 7 8. Ya, wako 8 hawa bila kama sijakosea. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Na wamepita wajumbe 9 kati ya 19 ambao walienda kuchukua fomu na kuzirudisha. Na sababu kubwa ambazo wao zimewafanya wakose ni zile zile ambazo zimetoka kutajwa kwenye kwa upande wa rais. Sasa nikasema sio mbaya, najaribu kupitia zile sheria ambazo zimewafanya wale wakina Ally Mayay na wenzake wakose vigezo vya kugombea kuwa rais. Kwenye hii kanuni namba 10 kanuni ndogo ya 3, hii mara nyingi huwa inadili na inahusiana na masuala ya mgombea kwa nafasi husika, na inaweza ikahusu masuala ya uadilifu, historia ya kiutendaji na masharti ya maadili. Lakini kwa upande wa kanuni namba 10 kanuni ndogo ya 4, hii mara nyingi inahusiana na masuala ya kimaadili au uongozi wa awali. So huenda ikawa sababu ambayo imemfanya mpaka Ally Mayay Tembele aweze kukata kwenye hii sababu. Ally Mayay Tembele alikuwa na uongozi wa awali pale TFF. Mimi sina uhakika, lakini huenda ikawa ni sababu kubwa ndio hiyo, kwa sababu kanuni namba 10 kanuni ndogo ya 4 inasema kwamba inadili na masuala ya uongozi wa awali au kimaadili. Je, Ally Mayay Tembele alikuwa na uongozi wa awali pale TFF au ni masuala ya maadili ambayo yamemfanya yeye asiendelee au wakati kwenye kugombea urais wa TFF? Lakini kuna huyu ambaye yeye hajajaza fomu, kifungu namba 5 cha fomu ya uongozi. Hii ni sehemu maalum ambapo fomu ya maombi ina masharti muhimu kama kukubali kanuni za TFF, kutokuwa na mgongano wa maslahi na kadhalika. Kukosekana au kutokuwepo kwa taarifa kwenye sehemu hiyo husababisha mgombea kukataliwa. So kwenye hii fomu tumeona kuna mgombea mmoja ambaye ni Shija Richard Shija, yeye amekosa sifa kwa mujibu wa kanuni. No, so Shija. Yeah, Shija amekosa sifa kwa mujibu wa kanuni ya 10 Na ile ile, lakini pia na kifungu namba 5 cha fomu ya uongozi. So huenda kawa huyu Shija hakujaza ile sehemu. So we maoni yako ni nini hasa kuhusiana na hili swala ambalo limetokea? Unadhani Karia hayuko sawa au una maoni gani juu ya hili ambalo linaendelea kuhusiana na Wallace Karia kuendelea kuwa rais na kuwa mgombea pekee kwa upande wa TFF? Lakini pia tujikumbushe kidogo kwenye maua, tumpe maua mshikaji kwa sababu amehakikisha kwenye uongozi wake Wallace John Karia amehakikisha kwamba Tanzania imeenda AFCON, lakini pia kuna uwanja ambao imejengwa, maendeleo mengi, kifupi maendeleo mengi ambayo yametokana na uongozi wake. Je, unadhani tukiendelea kumpa nafasi Wallace Karia kama hivi tayari ameshapita, anaweza akaleta maendeleo mengine mengi kupitia soka la nchini kwetu Tanzania? Lakini pia kumbuka Tanzania imekuwa ni ligi bora namba 4 barani Afrika. Wewe maoni yako rasmi ni yapi? Drop comment yako hapo chini, lakini nakukumbusha tu bonyeza alama subscribe ili uendelee kupata news mbalimbali, trending mbalimbali kutoka Line Plus TV. Na mimi hapa naitwa Tony. Usisahau pia kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii, tunatumia Line Plus TV. Bye bye.
Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini. Asante.